Familia ya Zari bado iko katika tahadhari kuhusu ugonjwa wa corona. Mwisho wa siku bana, mbanga ni nyingi sana kwenye kile ambacho kinaendelea ulimwenguni, hususan kuhusiana na ugonjwa wa corona ama COVID-19. Mwisho wa siku bana, katika familia ya Zari bana, imekuwa ni miongoni mwa familia ambayo bado ina hofu kubwa sana kuhusiana na ugonjwa huu wa corona. Nikukumbushe kwamba miongoni mwa kitu ambacho pia kinaonekana sana katika familia kwa Zari ni pale ambapo tunaona kabisa video za siku hizi bana, video nyingi zinaonyesha kwamba Zari pamoja na familia yake wapo ndani kinoma kuhusiana na kuogopa basi maambukizi ya ugonjwa huu wa corona. Na kila siku bana, Zari amekuwa ni miongoni mwa watu pia ambaye anahamasisha watu wengine pia kuangalia ama kuwa na tahadhari kuhusiana na ugonjwa huu wa corona. Sasa mwisho wa siku bana, kile ambacho amekiandika Tiffah Dangote ambaye ni mtoto wa kwake Zari the Boss Lady kikaibua maswali mengi sana kwa washikaji mbalimbali baada ya kusema kwamba sasa hivi bana, bado ugonjwa wa corona upo na mwisho wa siku bado wataendelea kukaa kwenye lockdown kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hii ama huu ugonjwa wa corona unakuwa unawaepuka kinoma noma, au sio? Wanakuwa wanauepuka kwenye kile ambacho kinakuwa kina happen kupitia ulimwengu huu mzima. Na nikukumbushe kama miongoni mwa kitu ambacho kimewachanganya watu wengi sana ni kuhusiana na tiba ya ugonjwa huu wa corona, kwa sababu wanasayansi mbalimbali bado wanakesha usiku na mchana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanapata tiba ya kuua kabisa virusi hivi hatari kabisa katika maisha haya ambayo yanaendelea kuhusiana na ugonjwa huu wa corona, au sio? Nikumbushe pia huku Tanzania, katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan ama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan bana alitangaza na akasema kwamba kuhusiana na chanjo, basi yeye bana amesema kwamba ruksa kabisa kuhusiana na chanjo, lakini pia chanjo hiyo bana kwa yoyote ule ambaye atakuwa anahitaji basi ruksa, lakini kama hutakuwa unahitaji hiyo chanjo basi pia kiroho safi kabisa, hakuna mtu ambaye anaweza akakulazimisha pia kuitumia chanjo hiyo. Na mambo ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii. Ngoja nikusogezee kile ambacho amekiandika Tiffah Dangote kuhusiana na ugonjwa huu wa corona. Akaandika kama hivi: lockdown level 4 back at it. Na mwisho wa siku mambo kali mengi sana kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kupitia ulimwengu huu mzima. Na nikukumbushe kwamba miongoni mwa kitu ambacho pia kinachanganya watu wengi sana kuhusiana na hii issue ya lockdown, kwamba wanajamii bana wanashindwa kufanya shughuli zao za kijamii kwa ajili ya kujiingizia kipato ambacho kitawafanya basi waendelee kufanikisha katika maisha yao, wanaishi vizuri kinoma noma. Nikukumbushe kwamba Tanzania tu ndio nchi ambayo inapata bahati pia ya kutokuwa na hizi lockdown ambazo pia tunaona kabisa watu wanafanya mishe zao kama kawa, lakini kwenye nchi za wenzetu bana mambo yamekuwa ni tofauti sana kuhusiana na ugonjwa huu wa corona, ugonjwa hatari kabisa ambao unahatarisha maisha kwenye kile ambacho kinafanyika. Bana, hii unaisikiliza na kuitazama kupitia Kim Media. So make sure kwamba usha subscribe mchongo kwa ajili ya kuhakikisha kama unapata taarifa kuhusiana na mzigo mpya kabisa kutoka mjini YouTube. Alafu unakuwa na enjoy vizuri kabisa ama vilivyo kabisa, si ndio? Katika mwaka huu 2021 tunasemaga kwamba ni mwaka wa exclusive story ambao unapatikana kupitia Kim Media, si ndio? So hakikisha kama story zote kali ambazo zinakuwa zina happen kupitia 255 TZ ama zinakuwa zina happen mjini, unakuwa unazipata vilivyo kabisa kwa kusubscribe mchongo, gusa alama kengele hapo chini. Nikukumbushe kwamba hilo chimbo pekee kabisa ambalo lipo town ambalo nakupelekea ama na kusogezea story zote kali ambazo zinafanya vizuri kwenye kiwanda cha burudani. Na hakikisha kwamba naingia kitaani kusakura A na B ambapo tunakuletea ama tunaikamilisha C yenye ujazo wa burudani, ambapo pale ambapo utaitazama na kuisikiliza utapata nafasi nzuri kabisa kuenjoy na kuburudika vilivyo kabisa kwenye kile ambacho utakuwa unakitazama, si ndio? Mambo ni mengi sana mjini, mambo ni mengi sana ambayo yanakuwa yanatokea, lakini pia nikukumbushe kwamba inaitwa Daily Dose, kutwa mara tatu, asubuhi, mchana pamoja na usiku. Make sure kwamba pale ambapo dozi hii itakuwa inatolewa haikupiti hata kidogo, kwa ajili ya kuendelea kuimarisha afya yako nzuri kabisa ya kiburudani kwenye kile ambacho utakuwa unakitazama na kusikiliza kupitia Kim Media. Mimi naitwa Otman Rogers, call me daktari wa iyali kabisa, na unaweza kunifuata kupitia mtandao wa kijamii wa Instagram kama MC Otman, tutakuwa kila mwanaume, lakini pia tufollow kupitia Instagram page yetu tunatumia kama Kim Media, tutakuwa kila mwanaume pia. Asante kwa time yako nzuri na kipekee pia. Shout to you ambaye kila siku unahakikisha kama una like na kucomment kupitia Kim Media. Chenye unafanya ni nzuri, tamsafi OG, kwa sababu mambo ni mengi sana ya kufanya na sisi tumekumilikisha since day one kuwa ni kwako kabisa. So make sure kwamba kila siku una share kile ambacho unakitazama kwa washikaji zako, yani ndugu, jamaa pamoja na marafiki, alafu inakuwa ni nzuri, safi, tam OG, si ndio? Alikwambia sina ikaambiwa. Na kukumbusha tena kwa mara nyingine tena, hii ndio chimbo pekee kabisa in town ambayo nakusogezea mastori yote makali ambayo yanafanya vizuri kinoma noma. Mimi naitwa Otman Rogers, asante kwa time yako nzuri na kipekee. Tuseme tu till the next time. Bye bye na kwaheri kwa sasa.